Imarisha imani yako. Wapendwa wasikilizaji na watazamaji, tunaendelea kuimarisha imani yetu. Katika maisha ya mwanadamu yapo mambo mengi sana ambayo ni ya muhimu, na hayo ndiyo tunayohangaikia, yale tunayodhani sisi kuwa ni ya muhimu. Pamoja na umuhimu wa mambo hayo yote katika maisha yetu, lipo jambo moja kubwa ambalo ni la muhimu kuliko yote hayo tunayohangaikia, na jambo hilo si lingine, ni wokovu. Wokovu wako, wokovu wangu ndio jambo la muhimu kuliko jambo lingine lolote. Na hayo yote ambayo tunayahangaikia kwa kweli kimsingi yanapaswa kutusaidia katika jambo hili kubwa la muhimu, yaani wokovu wetu. Na ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo anasema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine mtapewa kwa ziada. Ufalme wa Mungu ni nini? Ni wokovu. Ni wokovu. Tunapoutafuta wokovu, tunakuwa tunautafuta ufalme wa Mungu, na hilo ndilo la muhimu. Mengine ni ya ziada, na anasema hayo ya ziada tutapewa, kwa sababu hata hayo ya ziada yanapaswa kujenga hiki, yanapaswa kujenga hiki kimoja, yaani kuutafuta ufalme wa Mungu, kuutafuta wokovu katika maisha yetu. Na ndiyo maana Paulo anapoandikia Wafilipi sura ya 2 aya ya 12 anasema, utimizeni wokovu wenu kwa hofu na kutetemeka. Utimizeni wokovu wenu kwa hofu na kutetemeka, kwa sababu hilo ndio jambo kubwa na la msingi kupita yote katika maisha yetu. Na hivi tunapaswa kuutafuta wokovu wetu, lakini vile vile kuutafuta wokovu wa wengine, kuwasaidia na wengine kuweza kupata wokovu. Bwana wetu Yesu Kristo alikuja duniani kwa lengo hilo la kutusaidia kuweza kuupata wokovu. Na ndiyo maana katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 39 anasema, katika wote alionipa Baba nisimpoteze hata mmoja. Asipotee hata mmoja. Wokovu ni kwa kila mmoja. Na hivi tusidhani kwamba ni jambo dogo, kwamba ninapaswa kuhangaikia tu wokovu wangu mimi, napaswa pia kuhangaikia wokovu wa wengine. Ndio maana Mtakatifu Carlo Borromeo anasema, roho moja ni jimbo kubwa linalotosha kuwa na askofu. Roho moja ni jimbo kubwa linalotosha kuwa na askofu. Anataka kusema ni nini? Ni kwamba hakuna kusema kwamba hii ni roho moja itajijua tu, ninao hawa 100, ninao hawa 10, ninao hawa 1000, huyu atajijua aende zake. Hapana. Ndio maana hata katika mfano ule wa Yesu wa mchungaji aliyekuwa na kundi la kondoo 100 akapotea mmoja, aliwaacha wale 99 na kwenda kumtafuta yule mmoja, kwa sababu mmoja ana umuhimu kama wale 99 na wale 99 wana umuhimu kama huyu mmoja. Kwa hiyo ndugu zangu, wokovu ni jambo la muhimu sana. Hili ndilo tunalopaswa kulihangaikia siku zote za maisha yetu. Wapendwa ndugu zangu, tuendelee kukumbushana hilo, tuwakumbushe wenzetu na tujikumbushe sisi wenyewe kwamba wokovu wetu, wokovu wa roho zetu ndio jambo la muhimu na la msingi kupita yote, na ndilo tunalopaswa kulihangaikia. Hii haimaanishi kwamba tuache kuhangaika na hayo mengine katika maisha yetu, lakini hayo tunayohangaikia katika maisha yatusaidie kuweza kulipata hili, yaani wokovu. Hayo mengine yote, zile ziada ambazo tunazihangaikia, zitusaidie kupata lile jambo moja kubwa ambalo Yesu analisema, kuutafuta ufalme wa Mungu. Kristo yu kati yetu, amekuja duniani kwa lengo la kutusaidia kuweza kuupata wokovu. Na hivi kila mara tunapoishi maisha ya kujiachia na tunaposahau kwamba tunapaswa kuutafuta wokovu, ni kama tunabeza kuja kwake Kristo. Ni kama kwa namna moja au nyingine tunabeza ile zawadi kubwa ya Mungu aliyotupatia ya kumtuma mwanaye Anayetwaa mwili na kukaa kwetu ili atusaidie sisi tuweze kuupata wokovu. Na Yesu Kristo pale msalabani anafika mahali anasema, naona kiu. Na wale waliokuwa pale chini wakadhani kwamba anaona kiu labda hizi za kawaida ya maji na nini, na wakampa cha kunywa. Lakini kiu ya Kristo ni kwamba kila mwanadamu atambue thamani ya sadaka yake kuu msalabani, ambayo ilikuwa ina lengo la kutuletea wokovu, na hivi autafute wokovu. Hakuna jambo kubwa zaidi ya hilo. Na hivi katika maisha yetu ya kila siku, na sisi tuendelee kuonea kiu hilo, kuonea kiu wokovu wetu, kuonea kiu wokovu wangu na kuonea kiu wokovu wa jirani yangu na wa mwenzangu, ili siku moja wote tuweze kuurithi ufalme wa milele. Na hatuupati wokovu tu kwa maneno. Yesu anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana ataurithi ufalme wa Mungu, bali ni yeye anayetimiza mapenzi ya Baba, huyo ndiye atakayeurithi ufalme wa Mungu. Na hivi hata Ukristo hauwezi kutusaidia sana kama utaishia katika jina tu bila kwenda hatua mbele ambayo ni ya msingi, na hiyo ni kuutafuta wokovu. Wanasema mtu haambukizwi ugonjwa kwa kuongelea juu ya ugonjwa. Mtu anaambukizwa ugonjwa kwa kukutana na yule aliye mgonjwa. Mtu hawi Mkristo, mtu haupati wokovu kwa kuongea tu juu ya Yesu Kristo. Mtu anaupata wokovu, anaambukizwa Ukristo kwa kukutana na Kristo. Hivi safari yetu ya wokovu inaanza pale tunapokutana na Kristo na inakamilika pale tunapoimaliza safari hiyo na Kristo na kujipatia ushindi. Kama Paulo anavyosema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Hakuna jambo lililo kuu na la muhimu zaidi ya wokovu. Kwako wewe ni kipi kilicho na maana na cha muhimu zaidi katika maisha yako? Bwana akupe amani.